Huu sasa ndo muda mzuri wa mimi kwenda mtaani kukutana na Twizy.
Imekuwaje ndugu yangu Twizy kaondoka bila kunishirikisha? Wakati mara nyingi nilikuwa napanga naye kila kitu, hadi plani za kuondoka hapa.
Twizy atarudi tu. Naamini mlinzi anajua alikoenda.
Huyo Twizy anakudanganya na kipi haswa ambacho kinasababisha ushindwe kukaa nyumbani?
Baby, mimi naika Lost Twins pale.
Lost Twins ya nini bwana? Hebu nipe remote yako. Watch.
Aunda weka movie gani?
Naweka Love Undercover. Lost Twins ya nini? Hiyo movie ya nini bwana?
Mimi siipendi, siitaki kabisa.
Baby, kitu nachokipenda mimi natakiwa na wewe kipende. Sasa mume wangu.
Lakini simsikize na mimi basi baby.
Naweka bana. Angalia bwana. Tuangalie Love Undercover. Ni Wapemba bwana, Wapemba wasumbufu sana. Najua mahaba tu, mambo ya movie nimeyajulia hapa.
Kwa hiyo umeamua kuniacha kwa ajili ya Zai, si ndio? Na ukamshawishi Twizy aachane na Zai. Kumbe ni kimada chako.
Mati.
Wewe. Funga bakuli lako. Naongea na mwenye mbwa. Mbwa kaa pembeni.
Mati mke wangu.
Wewe nisikilize mimi. Wewe ni mjinga. Wewe ni mpumbavu Lemi. Ulimfukuza kaka yako, ukanizalilisha, ukanipiga. Kumbe ni kwa ajili ya huyu mshenzi.
Mati.
Wewe, nimekwambia funga domo lako. We malaya, nisikilize kwa makini. Hii taarifa lazima imfikie Twizy.
Mati, usifanye hivyo Mati.
Mati, tafadhali naomba tuongee. Mati!
Mati!
Lemi, amepajuaje sasa hapa? Unaona sio umenisababishia matatizo, anaenda kumwambia Twizy.
Zai, achana naye basi, mimi nitajua namalizaje hili swala. Baby. Zai, nisikilize basi. Nakuomba tafadhali, usinichukulie tofauti. Mimi nitalifix hili swala.
Karibu. Vipi? Mbona naona umekuja peke yako? Twizy yuko wapi sasa? Tafadhali naomba unijibu basi. Moyo wangu unahitaji uweze kuwa na amani. Sijamuona Twizy muda.
Ina maana unataka uniambie tangia jana hawajamuona Twizy?
Ndio, sijamuona. Lakini wewe si ndo rafiki yake? Ama
Twizy amesharudi mtaani tangia juzi.
Amerudi mtaani? Unamaanisha nini? Na kwani alikuwa wapi hizi siku zote mpaka unasema sasa hii ndo amerudi mtaani? Halo.
Halo, mambo?
Sijambo. Shikamoo dada.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Sasa kesho nilikuwa naomba tuonane ili tuweze kujadili kuhusu ile issue yako ya kazi.
Aha.
Lini, kesho?
Ndiyo, kwenye mida kama saa 4 hivi saa 5.
Basi sawa, mimi nitakaa kusubiria simu yako. Utaniambia pahali pa kukutana tuonane.
Sawa, kuna shida.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, kwako pia mpenzi. We, Twizy utarudi tu kwenye mikono yangu. Labda sio mimi. Mimi ndo madamu mwema.
Umemjuaje huyo madam? Huyo mama ni mbaya sana. Hana nia nzuri na wewe kama ufahamu. Hana nia ya kukupatia kazi kama jinsi unavyoamini. Kama utabahatika kumuona Twizy, mwambie mlinzi anakutafuta sana. Na hii ni kwa usalama wangu. Uwe na siku njema.
Mbona leo kaja tofauti hivi?
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Mati, kilichonileta hapa, najua kama nilikukosea sana, lakini pia unafahamu mengi sana ambayo niliyafanya juu ya kakaangu. Mimi nimekuja kukuomba Mati, naomba usimwambie chochote Twizy.
Remi, baada ya yote unataka mimi nisimwambie Twizy?
Ndiyo Mati, sihitaji kakaangu aweze kunichukia zaidi ya hapa.
Kwa nini tu nisimwambie ukweli akajua uhalisia wako?
Yeye ni kakaangu, endapo kama utamwambia utafanya endelee kunichukia zaidi ya hapa. Please, naomba usimwambie Mati.
Ukitaka nifunge mdomo, nakupa sharti. Nenda kwa huyo mpumbavu wako Zai, kachukue kila kitu, urudi hapa nyumbani mume wangu. Endapo utashindwa, jiandae kuivaa hasira ya kakaako, maana nitakachokifanya nitamwambia plani zako zote ulizokuwa unazifanya kumtoa kwa Zai ili ukaishi na Zai. Utarudi nyumbani au utaendelea kuishi na Zai?
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Kumbe ni kweli uko mtaani Twizy. Sasa kwa nini mpaka leo hujaje kunisalimia wala kunitafuta, na wakati unajua kama mimi niko nyumbani? Au ndo upendo wako kwangu umeisha? Ila hapana, sitaki kuamini. Hivi ni kweli Twizy? Kwani mimi ndo nakupenda sana? Lakini pia Sijamuelewa yule mkaka anadai kuwa Twizy ametoroka. Ina maana alikuwa amefungwa? Na vipi kuhusu yule madam ambaye anataka kuniajiri na anasema kuwa hana lengo zuri la kunipatia kazi, bali ana jambo lake lingine. Ni jambo gani hilo? Mbona sielewi?
Twizy, najua nimekukosea sana, lakini naomba walau hata dakika moja tu nisikilize. Nahitaji kuzungumza na wewe tafadhali.
Mimi sina muda wa kupoteza kuzungumza na binti katili kama wewe, binti ambaye umekosa hata binadamu. Yaani kiukweli sitamani hata kukuona na najuta sana katika maisha yangu kukutana na kiumbe kama wewe.
Samahani, kwani mnafahamiana?
Ya, namfahamu binti.
Twizy, najua unanichukia sana, lakini na nakiri makosa yangu, ila kuna mambo ambayo huyafahamu Twizy. Nipe angalau hata dakika 5 tu.
Sina muda wa kukusikiliza.
Twizy, nisikilize shemeji yangu.
Mai. Mambo
Poa, vipi?
safi, mbona nje hivi saa 6 sasa hivi?
Mbona nishazoea, alafu nilijua hautofika.
Umenishtua sana, usiku sana sasa hivi.
Ni kawaida, Lavani akija huwa mimi natoka nje, nampisha yeye pamoja na mtu wake. Kwa hiyo one time moja nakaa mpaka saa 8 peke yangu.
Maskini.
Unaitwa Twizy eh? Hivi unajua nakufuatilia sana? Nakupa onyo, maana najua unakutana na mdogo wangu Mai, tena mnakutana kisiri. Sasa ole wako mdogo wangu kimkute kitu, mimi na wewe tutakula sahani moja.
Kaka, sijamuona Mai hapa mtaani kwa muda mrefu sana.
Mai, natamani sana nikikuja nyumbani kwenu, lakini tatizo ni kaka yako. Ila natamani sana kama ningeweza kuonana na wewe, niweze kuambia ukweli wa moyo wangu. Nakupenda sana Mai.
Samahani kakaangu kwa kukusimamisha.
Binafsi najua utakuwa unifahamu, ila kuna kijana ambaye nakufananisha naye. Na huyo kijana anaishi kwenye nyumba ya ghorofa hapo hivi mtaa pili.
Ndo mimi dada.
Okay. Vipi, si utakuwa unamfahamu yule kijana anaitwa Twizy?
Sana. Vipi, umenionea wapi dada yangu? Maana tangia jana namtafuta bila mafanikio yoyote.
Ina maana unamtafuta? Mimi mwenyewe lengo langu nilikuwa nikuulize nijue kama bado yuko pale kwenu. Sasa atakuwa kaelekea wapi jamani?
Nilikuwa najua umekuja kama msaada kwangu katika wakati huu ambao unahitaji kumpata Twizy kuliko jambo lolote. Kumbe na wewe ufahamu alipo. Haya, nikutakie siku njema.
Hapana, kaka, njoo basi tujadili tujue tunampataje Twizy. Kaka! Mungu wangu.
Najuta, nilikuona choo kumbe dhahabu, tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa mapenzi.
Unaonekana na mawazo mengi sana. Unaonaje ungenishirikisha? Kwa maana nipo hapa kwa ajili yako Twizy.
Yeah. Hamna shida Naila, niko sawa. Kuwa tuna amani.
Sawa. Lakini naweza kukuuliza jambo?
Unaweza niulize tu.
Samahani. Unaweza ukaniambia yule binti tuliyokutana naye asubuhi ni nani yako? Au ndo wifi?
Hapana. Yule alikuwa shemeji yangu kwa mdogo wangu Remi. Si unamkumbuka yule mdogo wangu wa kijijini alikuwa mdogo mdogo?
Namkumbuka. Kwa unataka kuniambia yule ndo mke wake?
Alikuwa mke wake, lakini kwa sasa hivi nadhani hawako sawa. Alafu pia yeye ndo chanzo cha mimi kutokuwa sawa na mdogo wangu.
Unamaanisha nini kusema kutokuwa sawa?
Ni historia ndefu sana. Mara nyingi huwa napoikumbuka inanitengenezea chuki ambayo naweza nikashindwa kumpa salamu yule mwanamke.
Oh, nimekuelewa. Pole sana kwa maumivu unayopitia. Unajua nini? Ni muda sasa wa wewe kupotezea.
Sawa. Asante kwa maneno yako Naila.
Karibu.
Asante.
Wewe, kwa nini umerudi peke yako? Twizy wangu yuko wapi?
Madam, nimejitahidi sana kumuulizia kwa watu wake wa karibu, lakini sijafanikiwa chochote. Hata hivyo, nakuahidi kesho nitafanya kila jitihada ili mradi tu apatikane. Naomba uniamini kwa hilo madam.
Wewe ulichokuwa hukijui, unaishi na mtu mbaya sana, tena vibaya mno, kwa mtu anayesubutu kufelisha biashara zangu. Nilikupa chance ukashindwa kuifanyia kazi. Sasa sina muda wa kupoteza kwa ajili yako.
KIBENTENI, KIBENTENI. Oh, Lishageuka kibudu, embe kashatua nzi. Nishachoka kukwabudu, kopo la mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi. Nishachoka kukwabudu, kimya nikikona na madanga, sio kweli.
Eti nikae
Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi